Msichana mdogo maskini alifika nyumbani kwa mwanamume tajiri na kusema, naomba msaada wa dola 50. Mwanamume akauliza, kwa nini? Msichana akajibu, nahitaji kulipa ada ya shule, ndiyo maana ninakusanya pesa. Mwanamke aliyekuwa pale akamuuliza, kwa nini unaomba pesa kwa watu usiowajua? Huna wazazi? Msichana akasema, nina wazazi, lakini hawataki kunisomesha. Mama wa kambo anataka kumsomesha binti yake ili awe daktari. Hanipendi, hivyo anataka niachane na shule nianze kufanya kazi. Mwanamume akauliza, baba yako hasemi chochote? Msichana akasema, tangu mama yangu alipofariki, baba yangu hanisimamii tena, kila mara anamfuata mama wa kambo. Mwanamume akauliza jina lake, akasema Cinderella. Akauliza yuko darasa la ngapi? Akasema darasa la tano. Akauliza ada yake ya mwezi, akasema dola 1,000 kwa mwezi. Mwanamume akashangaa, kila mwezi unakusanya pesa hivi? Msichana akasema, hapana, ni kwa miezi 2 tu tangu mama wa kambo alipokuja. Alipoingia tu nyumbani, alisimamisha ada yangu na kunilazimisha niachane na shule nikae kazini. Lakini mimi nataka kusoma, nataka kuwa daktari. Sina mtu wa kunilipia masomo, ndiyo maana naomba msaada. Mwanamume akasema kwa upole, usiseme hivyo mwanangu, asiye na mtu bado ana Mungu. Kisha akauliza, unadaiwa kiasi gani? Msichana akasema dola 1,000. Mwanamume akamwambia mwanamke alete pesa. Akaenda ndani na kurudi na dola 1,000, akampa mwanamume, naye akampa msichana. Msichana akasema, nilihitaji dola 50 tu, siwezi kurudisha pesa nyingi hivi. Mwanamume akasema, huna haja ya kurudisha, chukua ulipie ada. Ukitegemea michango, hujui lini utapata pesa zote. Kufikia hapo, masomo yako yatakuwa yameharibika. Mwanzoni msichana alikataa, lakini baada ya kusisitizwa alikubali. Mwanamume akamwambia, chukua namba ya nyumba yangu, ukihitaji msaada wowote njoo bila hofu, nitaelekeza walinzi na wafanyakazi wasikuzuie. Usifikiri huna mtu, sisi pia ni kama wazazi wako. Ukilazimishwa kuacha shule, kimbia uje hapa, tutakuhifadhi, maana hatuna binti na itakuwa kama Mungu ametupa mmoja. Kisha akamwambia, lazima upate alama bora kuliko binti wa mama yako wa kambo. Msichana akasema, mimi tayari ninaongoza darasani. Hata hivyo, dada yangu wa kambo anasoma shule ya gharama kubwa na anapewa tuition, lakini bado hafanyi vizuri. Hata hivyo, mama yake anataka mimi niachane na shule, nimwachie yeye nafasi. Mwanamume akashangaa na kusema, watu wa ajabu sana. Anayependa kusoma hapewi nafasi na asiyejali masomo ndiye anayopatiwa kila kitu. Kisha akasema, sasa nenda mwanangu, muda wa shule umefika. Msichana akawashukuru na kuondoka. Funzo: elimu ni haki, si upendeleo. Kila mtoto anapaswa kupewa nafasi sawa ya kusoma bila ubaguzi. Pia, msaada mdogo unaweza kubadilisha kabisa maisha ya mtu, na wema wa kweli huanza pale unapochagua kusaidia hata usiyemjua.